Naomba nimkaribishe mtu mmoja hapa, sijui yupo Dr. Amon Mpanju, yuko wapi huyu Amon Mpanju? Nataka wasalimu. Yeye hakuja kufanya kampeni, yeye ni naibu katibu mkuu wa Wizara ya Sheria na Katiba. Nimemuona hapa, yeye ni mzaliwa wa huku Kagera na ana ulemavu wa macho. Katika serikali yangu sibagui watu. Katika serikali yangu nina walemavu zaidi ya watano. Nina balozi mlemavu, nina naibu katibu mkuu karibu watatu, Wizara ya Elimu, Wizara ya Michezo, Wizara ya Katiba na Sheria, na naibu wako wengi karibu sita, kwa sababu sisi wote ni walemavu wategemewa na ni Mungu ndiye anayetoa. Sasa nimemuona hapa, nafikiri amekuja likizo au amekuja kusalimu Waziri Nkende, basi awasalimu kidogo ndugu zake wa Bukoba. Dokta, karibu sana.
Asante sana Mheshimiwa Rais. Asante sana Mheshimiwa Rais, nakushukuru kwa fursa hii. Kama ulivyosema, mimi ni mzaliwa wa huku, nilifika kuwasalimia ndugu zangu wa Zilankende. Jamani, bamawe na batata mlio ndi wakunu. Mheshimiwa Rais, niseme ulichokifanya kutupa fursa watu wenye ulemavu kwenye serikali yako ni cha kipekee duniani. Hakuna serikali yoyote duniani yenye watu wenye ulemavu wengi kwenye nyadhifa za juu. Kwa mara ya kwanza ni utawala wako tumempata mtu mwenye ulemavu wa viungo, mwanamke Stella Ikupa, kuingia kwenye baraza la mawaziri. Haukuangalia ulemavu wake wa miguu, ukuangalia udhaifu wake, uliangalia vigezo ndani yake, sifa, na ukasema Tanzania ni yetu sote pasipo kujali ulemavu wala miono mingine. Lakini kama ulivyosema mwenyewe Mheshimiwa Rais, sipigi debe, ninasema uliotutendea wote uliotuteua au kuangalia majina ya baba zetu, kwa sababu mimi uliniteua kuwa naibu katibu mkuu. Baba na mama walifariki kiwa mdogo, wala hawajai kuwa na nyadhifa zote ndani ya serikali, ila ukasema ninataka watu walio wazalendo na walio tayari kuungana na wewe Mheshimiwa Rais kutumikia Watanzania. Nakushukuru sana na Mungu akubariki. Ndugu zangu wa Tanzania na Wanakagera, sio jambo linaloweza kuelezeka kwa sababu tunaishi kwenye jamii na huwa tunabaguliwa. Ukasema huyu mwenye ulemavu wa macho yaliyoharibiwa na surua awe naibu katibu mkuu, tena wizara muhimu ya katiba na sheria, sio jambo dogo. Lakini pia Mheshimiwa Rais, wakati unaingia kulikuwa na mauaji ya wenye ualbino hapa nchini, ukasema sasa dawa ni dogo, si nyie mnawaua, mimi nawapa vyeo. Ukamchukua Dr. Abdalla Possi ukampa kuwa naibu waziri wa kwanza kwenye ofisi ya waziri mkuu. Lakini huyo huyo ndio balozi wetu Ujerumani, anawakilisha kwenye nchi zaidi ya 10, na lile ni taifa kubwa kiuchumi, ni mwenye ualbino. Lakini pia kuna mwingine anaitwa Ali, ni naibu waziri Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, ana ualbino. Sasa waliokuwa wanaua, unaweza ukamuua mtu ambaye leo ana mchango mkubwa katika maendeleo ya nchi yetu. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, umepambana na imani potofu kwa vitendo, kwa kutuinua juu na kutufanya sehemu ya utawala nchi yetu. Wapo wengine Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Rais, samahani. Kuna naibu waziri Wizara ya Elimu Profesa James Mdoe anatembelea magongo, miguu yote imepigwa polio. Lakini kuna mwingine ndugu yetu ulio umemweka NSSF, anayeongoza shirika kubwa la hifadhi ya jamii, hana mkono. Lakini ukuishia hapo Mheshimiwa Rais, kuna balozi wetu kule Sweden Dr. Wilbrod Slaa, wengi wanamfahamu, ule mkono wake una ulemavu, ulipigwa polio. Kuna mwingine alikuwa naibu katibu mkuu ndani ya chama, Balozi Ruavi, ana ulemavu wa miguu. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, umedhihirisha kwa vitendo kwamba watu wenye ulemavu ni sehemu ya Watanzania kama walivyo Watanzania wengine, na tunapaswa kuchangia maendeleo ya nchi yetu. Lakini Mheshimiwa Rais, niseme Sera zako zimeliinua sana kundi la watu wenye ulemavu, na haya nitayasema popote. Sera ya elimu bure, watu siri kubwa tunaonufaika ni wenye ulemavu. Wenye ulemavu tulikuwa tupeleki shule kwa sababu mzazi aliko tayari kumlipia mwenye ulemavu wa macho, mwenye albino, ulemavu wa viungo vya mwili shule. Lakini wewe kwa kufungua elimu bure, watu wenye ulemavu tunasoma na tunaendelea kupata elimu kwa ngazi mbalimbali. Kwa hiyo elimu bure, Mheshimiwa Rais, imenufaisha Watanzania wote na hususan pia watu wenye ulemavu. Lakini vituo vya afya na zahanati ulivyovijenga nchi nzima na hospitali za wilaya, Mheshimiwa Rais, hujaokoa maisha ya mama na mtoto, bali umeokoa maisha ya watu wenye ulemavu, umepunguza vifo na ulemavu unaotokana na magonjwa. Mimi niliugua surua nikiwa mdogo. Leo watoto wanaozaliwa hawaugui tena surua. Kipindi kile kulikuwa hamna hospitali miaka ya 80 na leo vituo vya afya kila kata, zahanati kila kata. Wamama wanakufa tena, wakina mama wakati kujifungua kuna kufa tena, watoto wetu wanakufa. Mheshimiwa Rais, ulichokifanya unapambana na kuzuia ulemavu. Barumuna bange ntwendo wo ndijo mbwenu abandi aba uterekerere mbarugeo oguniwe mshaija kuja utuvusha mwaulire byagambe birungi batata bamawe barumuna bange nisha batumuwekura omukogu guongoze Mukama Katonda abalinde. Mheshimiwa Rais, asante sana.
Haya, asante.